Kulewa chopi.
Tunaona kuna tashbihi kama wewe. Pia kuna swali balaa. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Kuna ingine?
Naam, katika ukurasa huo wote tunaona tu kuna maelezo ya mwandishi ambayo yanadhihirisha taswira. Na tunapata taswira tofauti tofauti. Kwa mfano, wengine waliimba nyimbo zisizokuwa na mahadhi, ilhali wengine walibaki kutoa vicheko. Hiyo ni taswira ipi? Ni sikivu, si unasikiza wakicheka. Wengine waimbe nataka kulewa lewa. Haya, tunaambiwa pia hapa na pale aliwaona wengine wakitapika ovyo. Hivyo tunapata taswira muono kwa sababu anatumia macho yake kuyaona. Pia tunaambiwa kuna waliolewa chopi, walilala kando ya njia. Mikoromo yao ilisikika tokea mbali. Wengine walipepesuka. Kule kupepesuka ni taswira mwendo. Hiyo yenye wana wewe kijana. Haya, wakiwatusi nyoko mabi. Baadhi yao walijisaidia kando ya njia bila kujali wanaopita mahali hapa. Kwanza wavulana, hata mimi natamani ningekuwa mvulana. Na baadhi yao walijisaidia pale. Alafu kisha tunaambiwa kati ya hawa kuna mmoja aliyemshangaza Mangwasha zaidi. Alidhani mumewe ndiye aliyemuonyesha vitimbi kupitia nyimbo za kilevi alizoimba, lakini huyu alivuka mipaka. Ilimbidi asimame kando ya njia kwanza mlevi huyo asepetuke mbali, kwani hata naye angeimbwa. Mlevi alibwabwacha kwa sauti ya kilevi, hata nikiwa na chawa ni zangu si zako, nikinywa muratina si wewe umenunua. Maria we mama Maria sikutaki. Wanuka kikwapa. Wanuka kikwapa. Alafu nyuma yake tunaona anachekwa na watoto. Hivyo tunapata taswira inayojitokeza pale. Aidha pia kuna mbinu ya mdokezo, umeiona hapa ambapo kuna dukuduku. Na hili linatuonyesha kule kukata kwa usemi wa mlevi. Kumbuka tulipokuwa tukifanya isimu jamii tulisema baadhi ya mambo ambayo huathiri matamshi ya mtu ni hali yake, si ndio? Hata kwa kaida za lugha tulikuwa tunaangalia hali. Kwa mfano, ikiwa niko mgonjwa nitakuwa naongea labda kwa sauti hafifu. Nikiwa mlevi mambo yangu hayatakuwa yamepangika. Pia nitakuwa naongea kwa sauti ya kuwatusi watu, pia nitakuwa na katika katika. Hivyo ndipo tunaona ule mdokezo umetumiwa ili kuonyesha hali ya yule mlevi kwamba alikuwa ameshalewa chopi. Tuendelee mbinu nyingine. Kuna taswira muonjo. Wengine walikuja wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Hapakuwa na mipaka ya umri wala maadili mema eneo hili, na Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Kisha ndipo kuna swali la balaa. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli?
Watakuwa raia wa kuaminiwa ikiwa ni walevi hivyo? Hivyo ni swali ambalo lilikuwa linamhitaji msomaji au mtazamaji wa kazi hiyo aweze kutafakari. Endelea.
Maudhui.
Maudhui.
Maudhui ya ulevi.
Maudhui ya elimu.
Unaeleza ndipo uweze kupata alama zote.
Elimu. Aya ya mwisho tunaona akisema kuwa
Kulikuwa na kikundi cha watoto watu.
kikundi cha kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Naam.
Vizuri.
Umaskini. Katika dalili ilionyesha, kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Walivaa mararu.
Naam, kule kuvaa mararu kunaonyesha kwamba kuna maudhui ya ulitima ama umaskini. Alafu pia wangeli kama si umaskini, unaenda unanunua tu sigara yako, lakini kwa sababu kuna ule uchochole, mtu anaamua kwenda kuokota. Haya, mmeweza kuongelea kuhusu ulevi, pia unaweza kuona athari zake. Ni athari zipi ambazo umeziona pale mwanzo? Athari ya kwanza, mpayuko, akili pia inakuwa ni kama punguani. Mtu ambaye akili yake ni razini, kuna mambo hawezi kufanya mbele ya watu kama kujisaidia watu wakiwa wanamtazama. Lakini pale unapopata kwamba unatumia mihadarati, hata your senses kidogo zinapotea. Pia tunaona watoto hawawezi kwenda shuleni kutokana na kuiga, hakuna, hawapati mfano bora katika kijiji chao, hivyo wanageukia kuwa walevi pia na wavuta sigara. Nani ana maudhui mengine tena? Sifa za Mangwasha ambaye ni mtu anayeshangazwa na mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kule. Pia ni mwenye maswali pale anapojiuliza, je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Tunavyomjua ni kwamba yeye ni mtetezi wa haki, na hapa anaweza kuona kwamba kuna haki za watoto ambazo zimekiukwa. Hata unaweza ulizwa kwa mtihani uweze kueleza jinsi haki za watoto zimekiukwa katika riwaya hiyo. So mojawapo ni hapa ambapo hawaendi shuleni. Pia watoto wana haki ya mavazi. Hivyo basi ikiwa wanavaa mararu wameweza kunyimwa pia haki yao. Vizuri sana. Pigie makofi mwende. Sudakta. Felista.
Mkwaje?
Ukurasa 35.
Hapa tunaona Mangwasha huko kwa vibanda anatafuta mlima. Huko kuna kelele mingi.
Kelele? Kelele mingi.
Kuna walevi wengi huko. Kuna wengine wakicheza miondoko. Wengine wanalia, hawajui wanalia kwa nini. Sasa hapa tunaona Mangwasha alikuwa anaitwa na hao watu walevi, anajifanya hawasikii.
Tunaona hapa alitamani apakimbie pahali pale, lakini hakuwa ametimiza lengo ya kumtafuta Mrima. Akaendelea tu kumtafuta. Bado tunaona alijifanya mnunuzi, akaketi hapo aangalie kama Mrima atatokea, lakini hakutokea. Kwa kulikuwa na mitaro inatoa uvundo. Bado huko kulikuwa na wapishi wanachemsha vichwa na supu huko ya minofu. Sawa, tupate mbinu.
Anasema hapo chini pia hata mitura iliuzwa hapo. Anauliza mbinu. Mwanzo kuna nahau, aya ya pili. Hapa na pale kuna waliomkonyezea mangwasha na kumpiga mbija. Kumpiga mbija ni nini kutokana na kamusi? Piga mbija. Oh. Na mbona wanamkonyezea? Kwani wanamdai pia? Na ni mama wa watoto wawili. Salala. We. Ni mali safi. Sawa sawa. Na pia tunaona taswira ambapo tunaelezwa yaliyokuwa yakitokea pale. Kuna wenye wanacheza kwa miondoko mbalimbali. One love, one love, you're together me, you're right. Unasikia baba mzao bom bom eh eh eh, unaona eh eh. Okay. Labda mni mbinu ya maarifa mtambuka. Maarifa mtambuka ni mbinu ambayo unapata kwamba unatumia istilahi na misamiati ya taaluma fulani. Kwa mfano katika taaluma hii ya ulevi na burudani kuna mambo kama pombe, tembo, na unaona pia inahusishwa na wapishi wanaochemsha vichwa vya mbuzi na makanyagio. Pia tunaambiwa kuna mturaa. Hivyo maneno kama mturaa itakuwa ni maarifa mtambuka. Haya, pia tunaona upeo wa chini. Haya, katika kazi yoyote ya fasihi unapata kwamba tuna kule ploti ama msuko wa kazi ya fasihi, ambapo tunajua fasihi ni sanaa ya lugha, unapata kwamba imejikita katika mgogoro. Hivyo unajenga ule mgogoro ukianzia na labda nichore, unaanza kutupa labda ni maelezo ya kimsingi, unaanza kupanda, alafu unafika kilele, climax ya mgogoro ule. Sasa hivi kwamba hapa chini unaanza kutatua, hapa kuna mpomoko, alafu mwisho unapata kwamba kuna suluhisho ama tunaachwa katika taharuki wakati mwingine. Alafu huu ni mkwezo au upeo wa juu. Haya, tunapoongelea kuhusu mpomoko ama upeo wa chini, ni kile kitu ambacho kinafanyika na inakuwa ni iko chini like kwa kulingana na matarajio ya msomaji ama hata mtu mwenyewe. Tuseme mfano tunaweza kutumia, labda tumekuwa tukipanga harusi, si ndio, kwa muda mrefu na tunatarajia ifanyike, kisha mchumba wa mtu labda afe siku ya harusi, hiyo itakuwa ni upeo wa chini.
Haya, upeo wa juu ni pale ikiwa wamekuwa wakijiandaa alafu iweze kutimika, kunakuwa na kutimizwa kwa ule mgogoro tulivyotarajia, huu utakuwa ni upeo wa juu. Hivyo basi hapa hivi tunaona kuna upeo wa chini ambapo Mangwasha anapitia mengi, anahisi kinyaa kulingana na zile sentensi za mwisho za aya ya pili. Alihisi kinyaa akatamani apakimbie pahala pale, lakini hakuwa ametimiza lililompeleka huko. Alihari kuyapitia yote yale, bora ampate aliyemtafuta ambaye tunajua ni Mrima. Ngine ni ipi?
Maudhui.
Maudhui yaliyoko, kuna uvumilivu. Mangwasha anavumilia harufu zilizokuwa zinainizika pale. Pia tunaona kuna ulevi na burudani, ambapo tunaambiwa wanaume kwa wanawake walisaki pahali hapo wakijiburudisha. Mbinu ya safari ama motif, ambapo tunaona Mangwasha ametoka nyumbani akamwasha Mbungulu kwake na kwenda kumtafuta mewe. Hatujui ikiwa atampata au la, ndio tunatafuta tuweze kujua zaidi. Vizuri, tumpigie makofi. Virginia. Mbona mnanuna, mnamjibu tu kimalamala? Si mseme mko poa, yeye ameulizana saika alafu tuko poa. Sawa sawa.
Hapo tunaona Mangwasha alikuwa ameishiwa na hamu ya kuendelea na usakaji.
Anasema hapa tunaona Mangwasha ameishiwa na hamu ya kuendelea na usakaji, kumsaka Mrima.
Akaanza kuhisi kichefuchefu na akaamua kurudi nyumbani. Saa hapo tunaona hasira sasa zilianza kumtoka. Badala ya hasira akaanza kumhurumia mumewe. Hapo angetaka yamfike yale aliona pale. Akafanya jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Alijuta kutosikia ushauri wa rafikiye. Mangwasha hapo alipita karibu na afisi ya Mrima. Hapo afisi za serikali zilikuwa zimefungwa, lakini alipokaribia alisikia sauti zilizotoka humo ndani. Dirisha la afisi yake pia lilikuwa wazi, moyo ulianza kumwenda mbio. Alinyapia nyapia, akaanza kunyapia nyapia ili asisikike. Aliambiwa yale yote aliyoambiwa na Sagini yalikuwa porojo tu. Pengine mumewe alikuwa afisini akichapa kazi. Hapo ndivyo atakuwa amejifanya mjinga wa kuepukwa hata na majirani. Bila shaka Mbungulu angemcheka kupindukia. Tafrani na mashaka hayo yote aliyopitia akimsaka mumewe kwenye mabanda ya wauza pombe iwe kazi bure. Tope, majitaka, matapishi, mkojo na vinyesi vyote alivyokanyaga iwe bure bilashi. Akasongea karibu na dirisha, Akatega sikio. Akasikia sauti ya Mrima kutoka ndani. Akaanza kuuliza kuna nini hapa. Mrima bado alikuwa kazini wakati huu wote. Mangwasha alishangaa. Akaamua kunyatia taratibu hadi karibu na mlango. Alipokuwa karibu kuufungua, akasikia sauti za watu wawili zikikaribia mlangoni. Moja ni ya mumewe. Akasikia vicheko vyao. Alikimbilia mti mkubwa uliokuwa karibu akajificha hapo. Watu hao walitoka nje. Hakuamini macho yake. Mrima na Sagilu walikuwa pale. Wote wakiwa wenye furaha mno. Sagilu alitoa furushi la pesa mfukoni na kumkabidhi Mrima. Alimpigapiga mgongo kama ishara ya kumpongeza. Hapo ndipo Mangwasha alisikia Sagilu akimwambia, kasherehekee ujana wako. Tupate mbinu.
Takriri kichefuchefu.
Naam, takriri kichefuchefu.
Naona bado kuna takriri ingine, alinyapia nyapia.
Alinyapia nyapia.
Kuna takriri ingine bado, alimpigapiga.
Piga piga. Vizuri.
Ni hakuamini macho yake.
Vizuri. Hakuamini macho yake.
Msemo.
Naam, msemo wa kutega sikio. Mwingine. Kuchapa kazi. Aha.
Kuna koja, tope, maji, matapishi na hiyo koma sasa.
Ameweza kutumia, mwandishi ameweza kutumia mafungu ya maneno ambayo ameunganisha kwa kutumia koma. Hivyo kuna mbinu ya koja. Pia kuna kicheko ambapo tunaambiwa kwamba Mangwasha alipotega sikio anasikia sauti ya Mrima, kisha wawili hao Mrima na Sagilu wanacheka. Hivyo kuna kicheko pale. Pia kuna sadfa inasadifu kwamba siku ambayo Mangwasha amepitia karibu na ofisi ya Mrima na kisha kupata kwamba afisi za serikali zilikuwa zimefungwa kwa sababu ni Jumamosi, wikendi watu wanafaa wawe nyumbani, lakini tunapata kwamba siku hiyo kuna Sagilu na Mrima ambao bado wako afisini. Inakuwa ni sadfa. Pia ni kinaya, hatumtarajii kumpata Mrima akiwa kazini, lakini tunampata yu kazini, hata si kazini alikuwa anafanya, hatujui alikuwa anafanya nini, hatujaambiwa bado. Lakini inakuwa ni kinyume cha matarajio yetu. Sisi tulikuwa tunadhani kwamba tungempata akiwa vibandani, labda amelewa chopi na kadhalika. Hivyo tunaona kinaya kikitokea pale. Haya, kuna mbalaga. Tafrani na mashaka hayo yote aliyopitia akimsaka mmewe kwenye mabanda ya wauza pombe, iwe kazi bure. Alafu pia kuna pale ambapo Sagilu anasema kasherekee ujana wako, maisha ni mafupi kijana, unajua. Nakuwa ni balaa. Na pia tunaona tanakuzi, kuna ukinzani kwamba maisha ni mafupi kijana, lakini kuna mtu anakwambia kasherekee ujana wako. Ni methali gani tunayoweza kutumia kunasihi watu kuhusu ujana wao? Which proverb can we use to give advice to the youth? We, ujana ni moshi. Eti? Uendapo?
Umesikia? Sijasikia vizuri. Uendapo? Oh, uendapo haurudi. Oh, continuation yake vizuri. Haya, tuendelee. Mwalimu
Tupate maudhui.
anasema tupate maudhui. Pia.
Ajira.
Vizuri. Pia kuna jitihada. Hapo tunaambiwa Mangwasha angefanya kila jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Hapo tunaona maudhui yakijitokeza pia kama ya ndoa, ambapo unafaa kujua mwenzako aliko, you know, be your brother's keeper. Unakasirika kidogo kidogo, unaanza kuhurumia huyu mtu. Hivyo kulikuwa pia na maudhui ya ndoa na mapenzi ambayo yanajitokeza pale. Na kinaya pale, si ndio? Kwa sababu si matarajio kwamba watu ambao wanafaa wawe maadui. Wanaume kwanza wana hasira fulani, eish. Apate kwamba kuna mtu hata anakutaka na wewe ndio wake. Wewe vita. Lakini hapa sijui wanatoana wapi, so ni kinyume cha matarajio. Alafu betrayal ni nini kwa Kiswahili tunasema? Pia tunaona kwamba kuna usaliti pale, tutakuja kuona venye unadhihirika baadaye, kwa sababu tunaona kwamba Mrima ndiye anayetumiwa. Anapewa hela ambazo anazitumia kwa kazi nyingine. So Eunice, tutafanya baadaye.
Kuja kuendelea.
Sawa sawa.